Naam, kichwa cha habari hakijakosea. Mjue dalali aliyetajirisha Uingereza kwa madini kutoka Afrika. Japo kwao ni mtu shujaa, lakini alileta sintofahamu barani Afrika mpaka hivi sasa. Tuanze kwa kusema, kwa karne nyingi sasa, watoto wa Kiafrika hatupewi historia halisi ya utajiri uliofanya nchi nyingi za magharibi, yani Ulaya na Marekani, na nchi nyingine kama China na Urusi kuwa tajiri kwa gharama kutoka Afrika. Lakini hapo tuitoe Urusi na China, lakini hizo nchi nyingine zimekuwa tajiri kwa gharama kutoka Afrika. Katika video moja hapa ya chaneli hii inaelezea jinsi gani madini yameitajirisha nchi tajiri hasa zilizoleta ukoloni, na tukaongelea vijana wawili ambao ni Cecil Rhodes kutoka Uingereza na bwana Ernest Oppenheimer, huyu Myahudi kutoka Ujerumani. Cecil Rhodes ambaye ndiye kichwa cha habari cha leo, ambaye tutamzungumzia sana, ambaye ni kama dalali, alitumwa na familia yake pamoja na taasisi ya Rothschild akiwa na miaka 17 kuja kutajirika Afrika. Na bwana Ernest Oppenheimer alikuja na akiwa kijana wa miaka 22 na akafanya familia ya Oppenheimer kumiliki mali nyingi pale Afrika Kusini mpaka hivi leo. Na kati ya matajiri 10 wanaopatikana Afrika kwa sasa kuna ambaye anatokea familia ya Oppenheimer ambaye ni bwana Nick ama Nicholas Oppenheimer. Cecil Rhodes alikuwa mzalendo wa kweli kwa taifa lake la Uingereza chini ya malkia pamoja na familia yake, na ni familia ya kifalme. Cecil Rhodes alizaliwa mwaka 1853 pale Bishop Stortford, Hertfordshire nchini Uingereza, na alifariki pale Muizenberg, Cape Colony, Afrika Kusini. Sasa kivipi mzaliwa wa familia ya kifalme aje kufia Afrika? Ni stori ndefu sana na ndo nataka tuijue leo japo kwa uchache, tufahamu walitengenezaje utajiri hawa mabwana na familia zao za kifalme pamoja na nchi zao, na ikafanya Afrika tuwe kama tulivyo hivi leo. Mpenzi mtazamaji wangu, kabla hatujafika mbali, nionyeshe upendo kwa kusubscribe channel yetu ya Uchumi Kwanza ili tujifunze mambo mengi ya usuyo utajiri ama uchumi wa dunia. Naam. Sasa tusonge mbele ama twende ndani zaidi katika mada yetu ya leo. Akiwa na miaka 17, Cecil Rhodes alitumwa na familia yake kuja Afrika ili awe tajiri na aunde nchi mbili kwa jina lake, yani nchi mbili zinazotokana na jina lake, yani nchi ya Zambia na nchi ya Zimbabwe. Aliingia mgodi wa dhahabu pale Kimberley akiwa na miaka 18, yani mwaka mmoja baada ya kutinga South kwa Madiba. Cecil Rhodes alienda Afrika Kusini kama mtalii, akaishi kama mfalme na akafa Afrika akiwa ameacha alama kubwa ya kizalendo kwa nchi yake ya Uingereza pamoja na familia ya kifalme. Usisahau ni huyu huyu Cecil Rhodes alikuwa na ndoto za kujenga reli kutoka Cape Colony pale Afrika Kusini hadi Cairo, Misri. Sijui alikuwa anataka asafirishe nini huyu bwana, anajua yeye mwenyewe. Kabla sijaenda mbali ni kwamba nchi ya Zambia zamani iliitwa Northern Rhodesia kwa heshima ya jina la Cecil Rhodes. Yani Rhodes ikaitwa Northern Rhodesia na Zimbabwe ikaitwa Southern Rhodesia, yani Rhodes ikaongezewa tu IA, ambapo ndipo alipozikwa pale Malinzum kwenye Matobo National Park, Zimbabwe. Jamaa alizikwa Zimbabwe, Afrika Kusini. Enzi hizo ni Afrika Kusini, yote ilikuwa kama Afrika Kusini. Sasa hivi ndio imebadilika. Nchi kuna Zimbabwe, Zambia na Afrika Kusini yenyewe. Na huyu bwana alinogewa na Afrika hadi akasema maeneo ya kihistoria ya Great Zimbabwe eti yalijengwa na wazungu Kutoka Ulaya, wakati hata yeye alifika South alikuta ngozi nyeusi. Yaani unaikuta unafika unakuta ngozi nyeusi alafu unasema kwamba majengo yaliyopo hapa yalijengwa na wazungu. Ndio huyu bwana Cecil Rhodes. Sasa kivipi Rothschild walimdhamini Cecil Rhodes? Ukumbuke tu bwana Ernest Oppenheimer alidhaminiwa na benki ya Marekani ya JP Morgan. Sasa kuwajua Rothschild iko hivi. Bwana Mayer Amschel Rothschild, Mjerumani huyu, alikuwa na watoto watano ambao aliwatuma mataifa matano tofauti ya Ulaya wakaanzishe benki. Nchi hizo ni Austria, Ujerumani pale pale akabaki yeye na mtoto mmoja, Uingereza, Ufaransa na Italy. Katika video zangu huko nyuma huwa nazitajaga sana moja kati ya zilizowahi kuwa familia tajiri duniani na zingine ziko mpaka hivi sasa ikiwemo Rothschild, Rockefeller, Oppenheimer na Astor Family. Sasa hili tawi la Uingereza la benki ya Uingereza ndo lilikuwa karibu na Cecil Rhodes katika kupeleleza Afrika. Rockefeller wao walideal sana na mambo ya mafuta na gesi, wakati Rothschild wao walidili ama wanadili sana na mambo ya mabenki, pesa na madini. Na kuna makala imeandaliwa kabisa inayohusu makampuni ya mafuta na gesi duniani. Utaelewa, usiwe na haraka. Lengo la kumdhamini Cecil Rhodes ni kupata watu wenye talent wapige mali kupitia rasilimali za Afrika. Cha kukumbusha tu ni kwamba Rothschild nao asili yao ni Wayahudi kutoka Ujerumani. Ndio maana ukisikia unaambiwa kwamba Wayahudi ndo wamiliki wa taasisi za mabenki duniani, ndo ilianzia huko kwa watu kama kina Mayer Amschel Rothschild, na hawa ndio waliokuwa wakoloni halisi, kitu ambacho huwezi ukasoma shuleni wala kuambiwa na mtu yoyote, kwa sababu unatakiwa Mwafrika uwe kama ulivyo hivi sasa. Mtazamaji wetu ama mtazamaji wangu, hebu tafadhali subscribe channel yetu kabla hatujaenda viral tukachimba vitu vya ndani zaidi kuhusu bwana Cecil Rhodes. Ili kulinda mali za kikoloni, mwaka 1890 Cecil Rhodes alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Cape Colony, na kabla ya hapo alikuwa mbunge. Na ukumbuke kipindi hiki Afrika Kusini ilikuwa chini ya makaburu kutoka Uholanzi, yani Ulaya, na sera yao ya ubaguzi wa rangi inayoitwa apartheid policy. Unaambiwa hivi, Cecil Rhodes alitumia utajiri wake pamoja na business partner wake Bwana Alfred Beit kutengeneza himaya mpya ya Uingereza barani Afrika, pale Afrika Kusini ama kusini mwa Afrika, akichukua ridhaa kutoka kwa machifu wenyeji. Pamoja na kampuni ya British South African Company, Bwana Cecil Rhodes walivuna kila aina ya madini na utajiri na ukawa ni mali ya familia yake pamoja na nchi yake ya Uingereza. Pale Bulawayo, Zimbabwe, alikozikwa huyu bwana, kuna mwaka kuna watu walikuwa wanataka wakafukue kaburi lake na mabaki yake yapelekwe kwao Uingereza, japo wazo hilo lilipata upinzani kutoka kwa machifu wa maeneo yale, lakini pia Robert Mugabe alikataa hilo wazo. Huyu jamaa ameacha urithi gani kwa vizazi vyao vijavyo? Yaani bwana Cecil Rhodes aliacha alama gani kwa vizazi vyao vijavyo? Huyu ni mtu mmoja, bwana Cecil Rhodes. Kwanza kuna chuo kinaitwa Rhodes University pale Afrika Kusini. Hili limetokana na jina lake, na moto ama kauli mbiu ya chuo cha Rhodes University kinasema where leaders learn, yani mahali ambapo Viongozi huwa wanakwenda kusoma ama wanakwenda kujifunza. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi nenda Rhodes University, na hiyo ndio kauli mbiu yao. Pia nchi za Zimbabwe na Zambia zilitokana na jina lake, jina la Cecil Rhodes, yani Northern Rhodesia ambayo ni Zambia ya leo na Southern Rhodesia ambayo ni Zimbabwe ya leo. Lakini pia migodi mingi na mali nyingi za familia yao bado zinamilikiwa na wao, na ndio maana unaambiwa ardhi kubwa ya watu wa Afrika Kusini inamilikiwa na familia za kizungu. Kwa mfano huyu bwana Nick Oppenheimer ambayo ni mjukuu wa Ernest Oppenheimer ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya Anglo America ya madini hii, anamiliki takribani ya ekari 180,000 na huko yeye kama yeye takriban za ekari hekta huko anazimiliki. Na huyu ni mzaliwa tu, babu yake kwa sababu alikuja kutafuta mali Afrika na yeye akazaliwa hapo akaachiwa urithi. Na ndio maana kuna makala yangu moja huwa napenda sana kuisikiliza mara nyingi sana, inasema kwa nini Afrika tunarithishana umaskini vizazi na vizazi. Cecil Rhodes ameacha jumba la makumbusho pale Kimberley, Rhodes, inaitwa Rhodes Memorial pale Cape Town. Lakini pia mji wa Kimberley kuna sanamu ya Cecil Rhodes akiwa amepanda farasi, ambapo 2015 wanafunzi wa University of Cape Town waliomba sanamu hilo liondolewe na wakafanikiwa kuliondoa sanamu la Cecil Rhodes. Pia kulikuwa na sanamu nyingine Zimbabwe pale Natural History Museum of Zimbabwe. Yani mpaka anashindwa hata kuelewa. Yani mtu kutoka Ulaya alikuja kama mkoloni na dalali wa mali za Afrika, bado watu wanamjengea sanamu lake. Ila Afrika tuko vizuri. Kisemo cha Bwana Rashid Abdalla, mtangazaji kutoka Kenya, huwa anasema sisemi kitu. Na mimi sisemi kitu. Haya, urithi wa ama urithi mwingine kutokana na Bwana Cecil Rhodes, alivuna utajiri wa matrilioni ya pesa na mali kwa kupitia kampuni zake za British South African Company, De Beers Mining Company ya kuchimba almasi. Lakini pia huyu ni moja kati ya influencers wa kuanzisha kampuni ya madini kama vile Gold Field Limited na Anglo American PLC ambazo ni kampuni za kuchimba utajiri wa madini, na zote nimezizungumza. Kuna makala moja nimezungumzia kuhusu kampuni za madini. Vuta picha. Kazi ya mtu mmoja tu, Bwana Cecil Rhodes, ni matrilioni ya mali yaliyopigwa Afrika kwenda kujenga Ulaya. Jumlisha maajenti wote wa ukoloni mali walizochuma, yani maajenti wote wa ukoloni mali walizochuma pamoja na nchi zao. Vuta picha nchi moja moja kama Ufaransa, Uingereza, Ureno zilivyoiba mali kutoka Afrika. Hivyo walipiga pesa ngapi? Ndio maana leo hii Ulaya ni kama peponi na Afrika ni kama kuzimu. Lakini walifanyaje hadi kufanikisha hayo yote? Walifanyaje hawa jamaa? Walifanyaje mpaka wakawa hivi? Ni kwamba wazazi wao waliwafundisha namna uchumi unavyotengenezwa by force, by fire, kupitia kitu kinachoitwa uwekezaji. Sisi huku hata kama ukisomea uchumi haufundishwi kitu halisi kinachoitwa uwekezaji. Ndio maana tujiulize sisi wa Afrika, ni lini tutafundisha vizazi vyetu vitoke hapa viende huko Australia, Caribbean na Arctic wakawa wawekezaji wakubwa duniani? Ni lini Afrika itafanya hivyo? Ipate watu kama kina Bill Gates, kina Cecil Rhodes, kina Ernest Oppenheimer pamoja na wengine. Jamani, hiyo huwa haitokei kama ndoto. Tunatakiwa tuandae kizazi ama vizazi vyenye kila aina ya vipaji na kuviendeleza kama wafanyavyo nchi kama China Na Marekani. Na muda mwingine hatufanyi hivyo sababu hatuna wa kutuelekeza. Sasa chaneli yetu kama vile Uchumi Kwanza na chaneli nyingine mtandaoni pamoja na wengine huko zipo ili kututoa tongotongo ama kutuelimisha, kutuambia kwamba nini cha kufanya, na hata kama tutopata suluhisho, lakini tutapata mwanga kujua wenzetu walijengaje mataifa yao hadi leo hii ni mataifa yenye nguvu. Moja kati ya video zangu nilizowahi kuzitoa niliuliza kwamba kwa nini utajiri wa Afrika haudumu vizazi na vizazi kama wenzetu jamii zingine duniani. Itafute ili ujifunze zaidi elimu zetu. Ukiipata utapata mwanga. Nikuombe tu tena usubscribe channel yetu, hutapungukiwa kitu mpenzi mtazamaji wetu. Asante sana kuendelea kutufuatilia na Mungu wa mbinguni awabariki. Na leo tumejifunza kitu kidogo kuhusu Bwana Cecil Rhodes pamoja na Ernest Oppenheimer, namna walivyotengeneza uchumi wa nchi zao kupitia Afrika. Jifunze uchumi, upunguze umaskini.